Hey yo, mambo vipi? Karibu kwenye Simulizi Arena na huu ni ule muda wa kupata sports updates with your girl Jeda. Na leo niko hapa kwa ajili ya kukujuza ni kipi kinaendelea kwenye NBC Premier League inayoendelea pale kwa Mkapa. Sasa na kesho, nikimaanisha Jumatatu, zinachapwa kati ya Azam FC pamoja na Young African Football Club, nikimaanisha Yanga. Na sio kwingine, ni katika dimba la Mkapa. Sasa nikikurudisha nyuma kidogo mpaka mwaka 2021, ndo kipindi ama ndo mechi ya mwisho Azam FC iliyowahi kumfunga Yanga, na ilimfunga kwa bao 1-0, nikimaanisha Azam alijipatia ushindi wa bao 1 na ndio ilikuwa mara ya mwisho. Mark the day ilikuwa tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, na bao hili lilifungwa kwenye dakika ya 86 na mchezaji Prince Dube. Na maanisha hivi, je, Azam wana uwezo wa kurudisha ama kubadilisha historia ambayo ipo kuhusiana na wao kukutana na Yanga, kwamba kila wakikutana lazima Yanga wawafunge toka mechi ya mwaka 2021 mpaka sasa hivi? Lakini pia je, Yanga wanaweza kumaintain ile historia waliotengeneza ya kumfunga Azam kila wanapokutana? Nikupe tu historia fupi ya ligi mbalimbali ama mechi mbalimbali ambazo wamekutana Yanga kuanzia msimu wa mwaka 2021-22 wa NBC Premier League mpaka sasa hivi. Je, Azam na Yanga matokeo yalikuwaje? Kwanza kabisa kwenye ngao ya jamii, mechi ya hivi majuzi tu Yanga ilimfunga Azam magoli 2-0, lakini katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Yanga alifanikiwa kumtandika Azam goli 1-0 na goli liliingizwa nyavuni na Kenneth Musonda. Lakini katika NBC Premier League msimu wa 2022-2023, mechi ya kwanza kati ya Azam na Yanga walifanikiwa kudraw, nikimaanisha Yanga ilipiga 2 na Azam pia walifanikiwa kurudisha mabao 2. Lakini kwenye mechi ya pili Yanga ilimfunga Azam magoli 3 huku Azam akiweza kurudisha tu magoli 2. Lakini tukifuatia msimu wa 2021-2022 wa NBC Premier League, mechi ya kwanza kabisa Yanga ilimpiga Azam magoli 2-0 na mechi ya pili Yanga ilimpiga Azam magoli 2 na Azam akaweza kurudisha goli 1. Swali letu ni lile lile, tuachie kwenye comment section hapo, wewe unahisi huu mtanange, je, Yanga ataendelea kumaintain historia yake ya kumtandika Azam? Na je, Azam ataweza kuibadilisha historia ya yeye kutandikwa na Yanga kwa Mkapa kila wanapokutana? Hatujui. Huu ni mchezo ambao una kisasi ndani yake. Hiyo ni mechi, lakini tu ni mechi ambayo kila mtu anataka kuichukulia advantage ya kwamba ulinitandika mara 6 mfululizo, sasa hivi sasa nimerudi kivingine. Anyway, endelea kubaki na sisi hapa Simulizi Arena ili uweze kupata updates mbalimbali zitakazojiri kwa Mkapa kesho. Thank you.